Kabisa.
Yaani hawako pamoja, hawajaandamana wote.
Yani Chadema huku inapambana na dola. Nyinyi mbona naye mnaikandamiza? Limo alitoa kauli nzito. Doyo nayo alitoa kauli nzito.
Unataka kusemaje Mtei?
Kila mtu si anakuwa na vision zake za chama chake kinataka nini.
Kwa kwa labda wataki
Kama wao hawataki
Kwa mfano ACT maandamano hawataki, ila wanaamini kwamba wakae, si unajua wanaweza kukaa
dola.
meza moja.
meza. Hivi ina maana pale wanawakandamiza.
Inawezekana NLD wenyewe pia wana lengo lao,
Sasa unajua issue ni kwamba unajua kuna scenario moja. ACT inaweza ikawa haitaki maandamano ama NLD ama ADC. Alafu inamsema yule mwenzao anayetaka maandamano. Chadema inaweza ikawa, yani ukifuatilia Chadema haijawahi kukisema chama chochote kwamba ACT mmepanga kwenda sijui kufanya hiki, tunawapinga.
inataka maandamano.
Ila ukikaa utasikia tumesikia wenzetu wataka kuandamana, Chadema waache.
Kweli Chadema hajawahi kuzungumza kuhusu ACT?
Na hapo ndio
Umewahi kumsema nani kwa kumbukumbu zako wewe lete tu.
hiyo inaweza ikawa ni kweli, lakini hapo ndio inapima kwamba kipi ni kikubwa katika hivi.
Ni chama gani kinasemaga ACT ni CCMB? Twende kwenye ngenga.
Sisi sote ni wa Mungu, kwa Mungu tutarejea.
Haya bwana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa NLD Taifa.
Mimi naitwa Richard Shedrack Kilimo, ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party TLP.
Asante sana. Doyo, nianze na wewe ndugu yangu, makatibu wako wawili nimewakutanisha pamoja hapa. Vipi, nini sasa kinatokea katika uga wa kisiasa ambao ulionekana kama umetulia?
Eneo ambayo hajakaa sawa ni nia njema ya wanasiasa, kwa sababu rais kama mkuu wa nchi amekuja na falsafa za 4R, ujenzi upya, maridhiano, kustahamiliana.
Okay. Mm.
Sasa yote haya amekuja nayo rais na akaonyesha kwa vitendo kwamba baada ya kuleta hizo 4R kuna watu walikuwa na makesi ya jinai ambayo walikuwa wameyakimbia.
Ndio.
Rais kwa kutumia busara ameyaondoa yale makesi. Rais alikuwa wamezuiwa ruzuku, chama cha Chadema wamezuiwa ruzuku yao kwa miaka 3, lakini rais alipoleta 4R akaruhusu sheria ivunjwe ili waweze kupewa maslahi yao.
Yeah.
Hii ilikuwa imeonyesha nia njema ya rais kutaka kuanza upya. Sasa ukiona mambo hayaendi sawa, ni kwamba watu ambao wamepewa mlango wa kuridhia hawakuwa radhi, hawakuridhia. Kwa hiyo nia njema ya wanasiasa kukosekana ndiyo sababu ya kinachoonekana kuyumba, lakini mi naona bado hakujayumba kwa sababu madai ambayo yanaonekana au msuguano ambao unaonekana sio msuguano wa kisiasa, ni msuguano wa madai, ni msuguano wa madai, sio msuguano wa kisiasa.
Mm. Okay. Aha.
Kwa hiyo katika eneo la kisiasa bado limekaa vizuri, kwa sababu watu wanaendelea na mikutano ya hadhara.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wameandamana miezi 4 iliyopita, wameandamana nchi nzima, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam.
Mm.
Haya yaliyokuja sasa hivi ni shinikizo, sio misingi na masuala ya kisiasa, ni shinikizo la chama cha siasa.
Kutoka
Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza hoja kwamba eti kutokana na chama kimoja kuwa na shinikizo lake kwamba siasa imeyumba.
mm.
Hapana, siasa haijayumba, siasa iko sawa, ila swali lako ni kwamba dhamira ya wanasiasa kushindwa kupokea 4R ndicho kinachoonekana tatizo, lakini siasa iko sawa.
Ah. Naam, Mheshimiwa Lyimo hapo TLP na wewe unaonaje?
Kilichoko hapa katika nchi yetu leo ni baadhi ya wanasiasa aidha kutokujua sheria au kuamua kupindisha sheria kwa makusudi na kutaka kutumia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na matamshi ya kuita maandamano kwa maana ya kutafuta blessing kwa wananchi kwamba wanaonewa, huku wakijua kabisa kwamba maandamano hayo yamezuiwa na rais wa nchi ametamka kwamba ameunda kamati kwa ajili ya kuyafanyia kazi.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa manufaa yao binafsi na mahitaji yao ya madaraka bila kufuata sheria za nchi, hiyo ndio kitu naiona hapo kwamba kulikuwa hamna sababu ya kuwa na vitu vinavyoitwa maandamano ya kutangaza nchi nzima kwa kitu ambacho rais wa nchi ambaye ndio kiongozi wetu mkuu ameshatangaza kuunda kamati na akaonyesha kwamba alikuwa na strong feeling ya masikitiko makubwa ya mambo yaliyotokea.
Mm. Mm. Mm.
Bado viongozi mnalazimisha wananchi wamdharau rais wa nchi, jambo ambalo Kwa kweli ni baya sana. Kwa hivyo niseme kwenye siasa, si kwenye siasa tu, bali viongozi wa siasa, si kwenye siasa general. Kwenye siasa tunaenda vizuri, tunafanya mikutano ya hadhara, tukatazwi, watu wametaka kuandamana, wamepewa ruhusa. Lakini sasa haya yanayo kusema tunaita nchi nzima kwa kitu ambacho kimeshaundwa kamati, ndicho kinachotupa wasiwasi, tushindwe kuelewa hivi viongozi wetu hapo ndio tumefika? Ndio maswali tunajiuliza, lakini kwenye siasa tuko vizuri.
Labda wanaona kuna viongozi wao walikamatwa huko nyuma kitambo sana, mpaka sasa hivi hawajapatikana. Wanaona hata hawa wanaweza wasishikwe. Unaonaje Limo?
Unajua, polisi au wapelelezi si miungu, kwamba sasa mtu akishakamatwa na wewe unaitwa polisi lazima kesho yake uwe na majibu. Kazi ya upelelezi ni kazi inayohitaji uhakika, umakini na nguvu kubwa ambayo pengine inahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo swala la kutokupatikana si kwa sababu polisi au serikali haifanyi kazi, ni kwa sababu bado hao watu hawajapatikana, namna gani wamepatikana.
Aha. Aha.
Kwa hiyo watu wao wanaenda mbali zaidi, wanataka waende mbali zaidi tofauti na muundo wa upelelezi ulivyo, kwa sababu kama wao wana mtu amepotea amekufa, kama wangekuwa na ushahidi ungesaidia sana polisi.
Haya.
Pengine wao wanajua aliko, lakini wanashangaa kwa nini polisi haendi. Lakini kama hata wao hawajui aliko, waache huo upelelezi uende, hata kama ni miezi 4 5, watapatikana tu na majibu yatatoka.
Aise. Lakini Doyo,
Wewe unasema huwezi kusonga ugali kabla maji hayajachemka, unasongaje? Itabidi wanataka wadanganywe sasa.
sawa, Hassan Doyo, katibu mkuu NLD, swala la utekaji, mauaji ambalo wao wanalipigania kwa sasa hivi kimaandamano, we binafsi na chama chako ni swala ambalo liko mtambuka kiasi gani kwenye mindset yako?
Sisi tumelitolea tamko kwamba ni swala baya ambalo halikubaliki, na mambo haya hatuwezi kunyoshea kidole vyombo vya umma, sababu yanafanyika. Mfano Ulaya, ukitekwa mtu anakupigia simu anakwambia mwanao tunaye, lete dola 100,000 au nyinyi hamsikii. Kwa hiyo haya masuala ya ujangili yapo sehemu zote duniani. Tatizo la kwetu watu wanaelekeza vidole upande wa serikali. Kwa nini wasiseme kuna magenge mengine tusaidiane kuyavumbua hayo magenge? Unaashumu moja kwa moja unasema hili ni genge ambalo linatoka upande wa serikali.
Ni
Kwa hiyo sisi tunaona kwamba
kwa sababu Doyo wanasema unakuta watu wao kuna tuhuma kwamba wanachukuliwa na watu wanaojitambulisha kwamba ni askari wakiwa na silaha, wakiwa na pingu, kwa hiyo wana labda hisia ziko,
huyo aliyewaambia hayo na huyo aliyetekwa hakuonekana ni nani, ndugu mwandishi?
lakini
Inabidi sasa CHADEMA waingie kwenye utaratibu wa kutusaidia, kwa sababu wana information kamili. Kama mtu katekwa kwenye basi alafu anasema magari yalikuwa yamejaa askari mawili yenye silaha, kwanza magari mawili, moja likikaa mbele na moja likikaa nyumba, si wangetaja namba za gari? Ina maana hiyo taarifa aliyotoa hajaona magari hayo namba zake. Hilo la kwanza.
kwa hiyo no.
Lakini la pili, mtu anafuatwa kwenye basi, anaondolewa, anapigwa pingu, maana yake kuna watu wameona hao watu, ina maana hawawajui. Kwa hiyo kwanza upelelezi uanzie kwao, kwa hao viongozi ambao wanatoa hizo taarifa ambazo wao wanavieleza.
Okay. Limo, hapo TLP kuna watu wanasema kwamba vyama vidogo vile 13 ukiwemo wewe, ukiwemo NLD, mnaonekana mpo kinyume na CHADEMA. Kwa nini na wakati nyote ni wapinzani?
Sisi hatuko kinyume na CHADEMA, na CHADEMA tunakipenda sana, ni chama cha upinzani kikubwa kilichosajiliwa kama sisi.
Aha. Mnatamani kichukue dola? Mnatamani kichukue dola?
Sasa swala kuchukua dola, mimi sidhani kama CHADEMA wanatamani CCM ichukue dola. Kila mtu anapambana achukue dola, kwamba CHADEMA wanataka wachukue dola na sisi tunataka tuchukue dola. Hatuwezi kuwa chama cha siasa kinatakiwa kichukue dola tuanze kumpigania mtu mwingine achukue dola. Hiyo sisi hatutamani wachukue dola, tunatamani sisi tuchukue dola.
Lakini ni chama mnachokipenda CHADEMA.
Tunakipenda kwa sababu kimesajiliwa kama cha kwetu.
Na CCM?
CCM pia tunaipenda kwa sababu ndio chama mama, kimesajiliwa na ndicho kinachoongoza nchi. Kwa hiyo mapenzi yetu kwa CHADEMA na CCM yanafanana.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba kauli mnazotoa maana mnaonekana mnakiacha kinapigana chenyewe yani. Mnakisusa.
Hicho hakipigani chenyewe. Sikiliza, kuwa na chama cha upinzani maana yake sio lazima ukubaliane na mwenzio, hasa pale anapokwenda kinyume na taratibu na sheria za usajili wa chama cha siasa.
Okay.
Alafu wewe uingie tu kwa sababu hiki ni chama cha upinzani. Hapana, tunaweza tukawa tunatofautiana kwa sababu kuna mambo wanafanya ambayo hayakustahili. Kwa Kwa mfano leo kama kusingekuwa na ulinzi, Watanzania wengi wangevunjika miguu. Sasa wewe unatetea watu watano waliokufa, halafu unaumiza watu zaidi ya 10 au 20. Sasa hiyo sisi ndio tunapingana nayo.
Mbona maandamano ya nyuma Limo hayajavunja Mtanzania yote miguu?
Hajavunjwa kwa sababu ya mantiki yake. Hakuna maandamano iliyowahi kutangazwa nchi nzima, umeelewa? Haipo maandamano ambayo iliwahi kusema kwamba wote muje 2000, muje wangapi, mje Dar es Salaam, hayajakuwa.
Ametangazwa Dar es Salaam tu.
Kwa hiyo wanaolinda amani wanaona kabisa haya yanavunja amani.
Lakini ametangazwa Dar peke yake. Japokuwa alitangazwa Dar es Salaam peke yake, Magomeni pale, Ilala, watu wanakutana, eh?
Hapo ni mahali pa kuanzia, lakini huko mwanzo walisema watu mikoani waje Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano.
Do ulitaka udakie?
Nataka kujibu swala hili ya kwamba vyama vyetu 13 vinaipinga Chadema. Kwanza nikupe falsafa ya siasa za duniani.
Ndio.
Ukiona vyama ni vingi, kila chama kina ideology yake, kina itikadi yake. Kwa hiyo msingi wa uanzishaji wa vyama maana yake ni upinzani wa asili wa kila chama. Hilo naomba kama mwandishi lifahamu na Watanzania wafahamu.
Okay. Sawa sawa.
Kitendo tu cha kuwa na mfumo wa vyama vingi maana yake ni upinzani wa asili wa hivyo vyama. Kwa hiyo kila chama ni mpinzani wa mwenzake kwa mujibu wa itikadi.
Okay. Sawa sawa.
Hilo lifahamike. Kwa hiyo hatutaweza kuwa pamoja milele katika mifumo ya kimtazamo, na ndio maana tumesajili vyama.
Sawa sawa.
Otherwise kungekuwa na chama kimoja, watu tukafuata siasa za ujamaa na kujitegemea.
Kimoja.
Midamu kuna majimbo, kuna ubepari, kuna usocialism, kuna hivyo, maana yake ndio upinzani wenyewe huo. Kwa hiyo vyama hivi asili yake kwanza vinapingana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kitendo sisi cha kupingana na vyama vingine ni kitendo cha kiitikadi. Mimi siwezi kubana na itikadi ya Chadema na Chadema hawezi kubana na itikadi ya NLD, NLD hawezi kubana na itikadi ya CCM.
Okay.
Kwa hiyo hapo tayari automatically wapinzani kwa wapinzani. Kwa hiyo hoja yako kwanza hiyo, Watanzania waelewe kwamba sisi hatuwapingi kwa sababu ya chuki, tunapingana katika itikadi, ndio maana tuna vyama vingi. Otherwise wote tungekuwa kwenye chama kimoja.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi hatuwezi kukubaliana na mifumo ambayo inalazimisha. Hoja hapa ni kwamba watu wanaandamana kwa sababu ili kupaza sauti kutokana na hayo yanayotokea.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ndio ngenga za siasa, saa 1 dakika 24.
Ndio bana, ndio.
Bwana, nikukumbushe tu kwamba unaweza kuendelea kupata burudani.
Kupitia Azam eh? Burudani zipo za kutosha sana. Kuna game pia Simba na Azam kesho Jumatano. Hatari sana hiyo naambiwa.
Hiyo ni balaa hiyo.
Hatari sana, mambo hayajapoa. Mechi nyingine imekuja hiyo.
Hatupoi miguu.
Sio miguu, tuna vichwa yani.
Sema sasa mpira wao wanaumia miguu, sisi tunaumia mioyo, yani wengine vichwa.
Na vichwa na mioyo.
Ndio hivyo, lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza kuendelea kupata burudani kutoka Azam TV, sababu burudani za uhakika ziko huko.
Ndio.
Wewe tu utachagua uwe unapata burudani kiasi gani, ila zipo za kutosha. Watu wanatazama ligi mbalimbali, Serie A, Bundesliga, Coppa Italia. Unaweza